Mashahidi ni nani? Kuna wengi. Shahidi mmoja tunaomuiwa sisi ni anaouawa katika zita, akapigwa mapanga, akapigwa bunduki, akapigwa bomu, huyu ndio shahidi. Lakini neno shahidi katika Uislamu ni sawa na neno jihadi. Kwa kadiri linavyopanuka neno jihadi, ndivyo kwa kadiri linavyopanuka neno shahidi. Kwa hivyo mwenye kufa, man mata fi talabil ilmi mata shahidan. Ziko hizi hadithi sasa tutakuja kuzifahamu. Yoyote aliyetoka hususa katika safari akawa yuko katika kwenda kutafuta elimu, katika safari ile yakamuilia mauti, huyo amekufa shahidi. Kwa nini amekufa shahidi? Kwa sababu amekufa uko katika talabul ilmi, katika badhlul juhdi wal wus'i fi talabil ilmi, na hiyo ni katika jihadi. Wa kullu man mata fi jihadin fahuwa shahidi. Na kwa ajili hiyo utakuja kumfahamu mama. Hakuna mahala ambapo mtu hutoa bidii yake yote, habakishi. Kwa hiyo maana badhlul juhudi, usibakishe, futa kibengi kivunde haswa, hata ndururu kisibakie. Kuna mahala kama anapotoa mwanamke kuiya mimba katika miezi 9, mama huipatia mimba kila kitu chake, damu yake ya mwili ndiyo chakula cha ule kijana, mwili wake ndio kitanda cha ule kijana, kila kitu chake. Ndio ule Mtume akasema la talqa, sema la talqatun wahida, kite kimoya cha mama katika kuzaa, maisha yako ukamtii huwezi kukilipa. Wallahi, huyu ndio mama. Na ndio utaona mwanamke akifa katika kuzaa ni mmoja amekufa shahidi. Ile neno kama ule mamata fi talabil ilmi mata shahidan, na mwanamke aliyekufa katika mazazi, katika kuzaa, kamuilia mauti, yule huhesabiwa ni kama mtu aliyokufa. Aweza kuwa huoshwa, ataoshwa huyu, si kama ule mwenye damu huzikwa na damu zake, atakafiniwa, ataswaliwa. Mtume yuwazungumza daraja zao peponi hazina tofauti, si masala alioshwa vipi, alizikwa vipi huku tini.